Kutoka kwa msanii maarufu pale Tanzania kutoka kisiwa cha Zanzibar. Kabla hujatoka Tanzania na kuja hapa, ulikuwa na mtazamo gani tofauti na maisha ya Marekani na
Cha kwanza nilikuwa najua kwamba Marekani ni sehemu tu labda ni ya kawaida kama sehemu nyingine ambazo mimi nimewahi kwenda kutembelea nchi nyingine, lakini nilipofika nimeona kwamba kuna tofauti. Hata sheria Ulaya, sheria za Ulaya na za Marekani ni tofauti, hata watu wake wana tofauti. Kwa hiyo nimepata kuona experience kubwa sana, lakini kikubwa ambacho kilichonivutia kuona watu ambao wana asili ya Kitanzania wameguswa na uwezo wangu wa kipaji. Kuona mziki wa Tanzania pamoja na nchi yetu ya Tanzania ni kwa Marekani. Kwa hiyo nimeona vitu vingi, nimefanyia kazi. Hata wakati nakuja sikuwa na muonekano huu ambao unaonekana. Yaani nilikuwa kama mtu ambaye mwenye miaka 70. Lakini nimeingia watu wamenituliza kiakili na vitu vingine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwamba niko naelewa nini ambacho natakiwa kufanya, na nimesoma maisha ya Tanzania na maisha ya Marekani yapoje. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi wa Tanzania vingine hatuvijui kuhusu Marekani, lakini tunakuwa tunasikia tu story. Lakini ukija unapata kuviona kwamba kumbe hichi ni kweli. Mtu akisema hivi ana maana hii, mtu akifanya hivi kumbe ana maana hii. Kwa hiyo at least nimepata experience kubwa, nimepata mambo makubwa, na sasa hivi nimepata management huku huku Marekani ya Dasham Management. Kwa hiyo nafanya kazi na nimefanya video, nimefanya audio album kwenye studio kubwa. Kwa hiyo moja ni kati ya vitu ambavyo vimefanikishwa kwa uwezo wa Mungu, lakini pia kwa uwezo wa Watanzania ambao wanaishi Marekani, lakini pia kwa uwezo wa Baraza la Sanaa la Tanzania ambalo lilikuwa lilitoa bidii kwamba kutaka kujua AT anafanya nini, na wao wameweza kushiriki kiasi kikubwa kwamba AT kuweza kufika. Kwa hiyo ni hivyo. Kazi yangu ya mziki, nisingelipenda kuishi Marekani pasipo na sababu ya msingi. Lazima kama unataka kuishi Marekani ufuate sheria. Kwa mimi nina uwezo wa kupata leseni kama nitakidhi vigezo na masharti, nitakuwa naishi Marekani kama wasanii wengine. Lakini kwa kusema kama watu wengine kwamba uzamie, hapana, itakuwa ni ngumu, kwa sababu rekodi yangu ni nzuri, nishatembelea nchi nyingi, sitaki niharibu kwa vitu vidogo. Kazi yangu ni ya muziki, naweza nikaja miezi 6 nikarudi, nikaja, nikarudi, nikaja, nikarudi. Kikubwa naweza kumwambia kwamba Marekani sio kama mnavyosikia au mnavyoona kwenye TV. Halafu Wamarekani sio wapumbavu kama tunavyofikiria kwamba utakuja utamdanganya mtu kitu kama vile haelewi. Watu wanakwenda na rekodi za namba. Namba Marekani hazidanganyi. Sisi kwetu namba zimedanganya toka zinaanza, zinadanganya mpaka zinaishia. Kwa hiyo wanapokuja kwenye nchi za watu wawe akili timamu. Huku watu sio mapepo.
wao wanaelewa, wasije wakawa wanafikiria kile wanachokifikiria kuja huko kama itakuwa rahisi.
Ndo ehe, kwa sababu huku Marekani population ya watu ni kubwa kulinganisha na Tanzania. Marekani kuna wasanii wana majina makubwa, lakini kuna mikoa hawajulikani. Lakini sisi Tanzania tunawajua. Kwa hiyo sio kivyo unavyoona kwamba fulani fulani na huku ndio hivyo hivyo, hapana. Unajua kila mmoja na kazi yake anaofanya. Mwingine hana kipaji cha mpira, cha kuimba chochote. Sasa kusema yeye akubali kuolewa, Na mwanamke awekwe ndani ili maslahi yake yaweke sawa, kwa sababu watu wanatafuta maisha. Mimi maisha yangu natafuta kwenye muziki. Kwa hiyo mtu kama hana njia, yeye ana option yake, anaweza kukubali, anaweza kukataa. Lakini kwa mimi kazi yangu ya muziki, mimi nafanya kazi yangu ya muziki ambayo inaniingizia kipato, na ninaamini kwamba naweza kufanya vitu vikubwa na mambo yangu yakaenda na nikaishi Marekani, au nikaa nakuja siku yote nikijisikia kuja. Kama hivi sasa nimekuja, nimepata management.
Okay. Watanzania pale walipo popote wanataka kujua unaweza kuwaambia nini ujio wako wa Marekani na utakaporudi kule, kitu gani ambacho kimekubadilisha kama wewe, ili uwaambie jamani, niko Marekani na tofauti ya 1 2 3 na ninafurahi kuwa hapa, na nikishatoka hapa kuja Tanzania nitakuwa mtu mwingine tofauti. Nini ambacho unaweza kuwaambia?
Cha kwanza, katika msanii ambaye anatumia akili sana kwenye kuzungumza au kwenye kazi, mimi natumia akili kubwa sana. Na ndio maana hata kwetu Tanzania watu wanaponiuliza maswali redioni huwa wanajipanga sana, wengine wananikimbia. Sasa hivi nawaambia kwamba niko zaidi ya mara 10 ya vile. Nimepata experience kubwa, nimesoma maisha ya kawaida baina ya Afrika na Marekani, nimesoma maisha kwenye muziki. Psychology yangu ilikuwa imeshaharibiwa wakati niko Tanzania. Watu wamefanya kurecover, na ndio maana leo ukiniona unaniona tofauti na nilipokuja. Kwa hiyo
Safi sana leo Simamia TV pamoja na Vijimambo tulikuwa na AT kutoka Tanzania. Ni kijana ambaye anaupenda muziki na anaujua muziki wa asili, sio ule wa kuigaiga kama kina Nigeria na mambo mengine. Tumefurahi sana kuwa naye. Wape shout out wote ambao unafikiri walifanikisha safari yako wewe kuja hapa Marekani.
ukweli kwamba nitamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuniandikia na kunionyesha dunia ipoje. Nashukuru Swahili Media Network kwa kuweza kutengeneza mazingira. Nashukuru Baraza la Sanaa. Namshukuru sasa hivi bosi wangu David Ramadhani, Aisha Ramadhani ambao sasa hivi ni kwenye kampuni ya Dasha Management. Namshukuru brother yangu Sharifu ambaye ana Tanzania Auto Spare. Na washukuru na watu wengine wengi ambao wameshiriki namna moja ama nyingine, ma DJ ambao wa Tanzania wako Marekani, watu wa blogs wengi, kina Luka, umeona wewe mwenyewe hapa nakushukuru sana Swahili Beats, yeah.
Habari habari tu.
Kwa hiyo nawashukuru na wengine ambao hawajapata kuniona lakini wapo wanaendelea kusupport. Namshukuru kila Mtanzania. Kikubwa nawaambia kwamba tupeane support. Vipaji tulivyonavyo sio vya kawaida. Ukikutana na watu ambaye alishawahi kukaa na Michael Jackson, baba yake ndo alikuwa meneja wake, alafu akakwambia unaimba sijawahi kusikia kama wewe, wakati kashaka na Michael Jackson, ujue una kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Watanzania tupeane moyo, tupeane support, tuachane na biashara ya majungu kwamba kwa sababu kaletwa na fulani siendi, fulani haji huku. Mimi nimekuja, mambo ya fulani mimi hayanihusu. Wewe njoo kwa sababu yangu mimi, kwa sababu ya nchi yetu. Mwisho wa siku wote tunatafuta, lakini tunafahamu tunakotoka ni wapi. Bobu alishasema kama unajua historia yako utajua unatoka wapi na wapi unataka kwenda.
Sawa.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi niwashukuru Watanzania wote, watu wa Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, nawapenda sana na nawaahidi kwamba vitu vizuri vimefanyika, nimefanya album, nimefanya videos. Kwa hiyo wasubiri vitakavyotoka kutoka kwangu mimi ambavyo vimefanyika hapa kwenda nyumbani East Africa na kwenda sehemu nyingine za Afrika. Kila kitu kiko sawa, nashukuru Mungu, connections zimefunguka. Kwa kinachofuata ni kutafuta namna ya kufanya kazi. Watanzania waelewe kuna tofauti kati ya anayejitangaza na anayefanya kazi. Chris Brown sasa hivi anafanya kazi, hajitangazi. Sisi nchi yetu tunajitangaza wote. Afrika karibia wote wanajitangaza. Labda niseme Wizkid kidogo anaweza kuwa kajitoa kujitangaza Afrika, anajulikana. Marekani sasa hivi amejulikana. Kwa hiyo tusishindane wakati wote tunajitangaza. Tutafute namna gani tunaweza tukafikia kwenye kufanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi sishindani na mtu, kwa sababu wote wasanii wote wa Tanzania wanajitangaza, hawajaanza kufanya kazi. Kina Chris Brown ndo wanafanya kazi, kina Drake wanafanya kazi, hawajitangazi tena. Tufikie huko kwenye kufanya kazi zetu. Vipaji tunavyo, lakini tutumie vipaji vyetu kwenye Njia nzuri, tusilostishane kwa maneno wala kuzibiana connection. Kumbuka AT ni Mtanzania kama msanii mwingine na mwingine na wengine, bado kuna wadogo ambao wanakuja. Tutengeneze nguvu ili tuweze kuwa kama walivyo wa Nigeria. Hawana kitu kikubwa, lakini basi wameamua kuungana na kutengeneza mazingira mazuri na kuona wapi nataka kwenda. Kwa hiyo kwa maneno hayo mimi niseme kwamba nawapenda sana watu wa Afrika Mashariki. Sina mtu ambaye nitalumbana naye, sina mtu ambaye nitabishana naye kelele. Sijiingizi kwenye siasa wala ninabaki kwenye mziki. Simchukii huyu wala huyu. Nabaki kufanya kazi na kampuni yangu ya bosi wangu anavyonipa mwendelezo wa kwenda. Wamenitoa mbali, nilivyokuja sivyo nitakavyorudi Tanzania. Kwa hiyo nawaonya, nawaomba na kuwaonya watangazaji wa nyumbani, nitakaporudi tuulizane maswala ya kibiashara, tusizane maswala yalishapita ambayo sitaki tena kuyazungumza yakanirejesha nilikotoka. Kwa hiyo niko nimetulia, akili yangu imetulia, watu wasubiri vitu vizuri kutoka kwangu. Naamini kwamba kila kitu kitafanikiwa kwa uwezo wa Mungu, hakuna zaidi.
Tuko pamoja. Asante sana. NY Ibra pamoja Simamia TV na Vijimambo. All day every day represented from New York. You feel it? Kata ngoma hiyo hapo.
Barazani, jamaa yenu si aibu.